Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Wa ba'd, kama mlivyotambulishwa, leo tumekuja kama taasisi ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu, na tunapita sehemu mbalimbali kwenye misikiti kukumbushana au kuzinduana kwenye jambo muhimu ambalo ni hatarishi kwenye maisha yetu ya kijamii sasa hivi, mmomonyoko wa maadili. Kwa kawaida mada zetu hizi huwa hazichukui muda mrefu, kwa sababu ni kukumbushana jambo, alafu baada ya kukumbushana huwa tunahitaji fikra, ushauri au mchango wa mawazo. Fikra hizi tukizikusanya zinatusaidia baadaye, baada ya kuzidadavua, hatua gani ya kuchukua. Labda nitoe historia tu kwa ufupi. Tumetaja kwamba tumekuja kama jumuiya ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu, lakini hili jina ukilitaja siku hizi lina ukakasi. Wengine wamepewa sumu mbaya, likitajwa tu masikio yao yanakereketa na nyoyo zao zinaripuka, kwamba si ndio wale wale wakorofi? Hapana. Tulifanya mihadhara kuanzia mwaka wa 2009, 2010. Wakati ule kulikuwa kuna wimbi la mabadiliko ya katiba, na wimbi la mabadiliko ya katiba si ajenda ya Uamsho, ni ajenda ya serikali zote mbili, ya Zanzibar na ya Muungano, ambazo ziko chini ya Chama cha Mapinduzi, na ni ajenda ambayo aliyeishikia bendera alikuwa ni rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wakati ule, na pia ndo alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Allah amuhifadhi, ampe hidaya. Ametufanyia mengi mazuri, na kwa maneno yake mwenyewe siku zile kabla ya kumaliza kipindi chake cha uongozi, alikuwa anataka aliachie taifa katiba bora ambayo italivusha taifa letu kwa kiasi cha kipindi cha miaka 50 mpaka 100 ijayo. Na alikuwa na fikra hiyo kwa sababu tangu tumepata uhuru katiba iliyokuwa inaendesha nchi yetu ilikuwa inanung'unikiwa sana, ina mapungufu mengi, na ndio maana yeye akataka aweke tunu hii kwa taifa ili itatue matatizo yaliyopo na iondoshe manung'uniko kwa watu wa pande mbili za Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo si ajenda ya Uamsho wala si ajenda ya watu wa mahala fulani, ilikuwa ni ajenda ya kitaifa. Taratibu zote halali za kiserikali zilifanyika ili suala hili lipate ufumbuzi. Iliundwa sharia bungeni, kwenye bunge letu la Jamhuri ya Muungano, Rasimu yake ile iliyotoka bungeni, rasimu ya sheria ya mabadiliko ya katiba, ilipitishwa mikoa yote ya Tanzania kupata ridhaa na maoni ya wananchi. Na hapa kwetu Zanzibar ililetwa chini ya usimamizi wa hayati Samuel Sitta. Kama mnakumbuka, ilikuwa rasimu ile ya sheria ya mabadiliko ya katiba ilikuwa inajadiliwa. Ulifanyika mkutano kwenye ukumbi wa Salama Bwawani, na pia ulifanyika mkutano kwenye ukumbi wa skuli ya sekondari Haile Selassie kujadili ile rasimu na kuchukuliwa maoni ya wananchi. Lengo ni kwamba itakapofanyika hiyo tume ya kuchukua maoni ya wananchi juu ya mabadiliko ya katiba, iwe inafata utaratibu ambao uko chini ya sheria husika ambayo itatengenezwa bungeni, jambo lenyewe liwe halali. Rasimu ile ilijadiliwa sana mikoa yote ya bara na visiwani. Watu walitoa maoni yao ambayo yalithaminiwa. Rasimu baada ya kupitishwa mikoa yote ikarejeshwa bungeni na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndo alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano akaidhinisha irekebishwe, iweane na ikubaliane na matakwa ya wananchi. Kwa hiyo ikarekebishwa, maoni ya watu yalizingatiwa, hatimaye ikatengenezwa sheria rasmi ya mabadiliko ya katiba. Hili si jambo la kishabiki, lilikuwa ni jambo la kitaifa na limefanyika kwa taratibu zote halali. Sheria ya mabadiliko ya katiba ndiyo iliyosimamia sana sasa mchakato mzima wa tume iliyopewa jukumu la kuchukua maoni kwa watu na kuyatengenezea rasimu ya katiba ambayo itarejeshwa kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye airejeshe tena bungeni, ambayo bunge hilo sio hili la Jamhuri ya Muungano. Kutaundwa hatua ya pili baada ya rasimu ikikubaliwa. Hatua ya pili ilikuwa liundwe bunge la katiba. Muundo wake sio kazi yetu sisi. Muundo wa bunge la katiba ulikuwa una wenyewe, si haituhusu. Kilichokuwa kinatuhusu sisi baada ya kuundwa ile tume ni kutoa maoni yetu tu, katiba yetu tunataka iwe vipi. Kwa hiyo ile sheria rasmi baada ya kufanyiwa marekebisho ikawa sheria rasmi ya mabadiliko ya katiba. Ilishushwa kwetu, tukaipitia, na ndo sisi tukapata wazo la kuifanyia kazi. Sheria huwa ni ndefu, ina vifungu vingi. Moja katika vifungu vya sheria ile kilikuwa kinasema, ili tupate katiba bora ni lazima itokane na maoni ya wananchi. Kwa maana hiyo, manake waamuzi au watawala wangeweza tu kukaa wenyewe wakatengeneza katiba yao. Katiba hata mtu mmoja anaweza akakaa akatengeneza ikawa, lakini kwa sababu wenyewe wana misingi yao na kanuni zao za utawala bora na utawala wa sharia, wakaona wapite taratibu hizi. Kwa hiyo sheria ya mabadiliko ya katiba ikaainisha katika moja ya vifungu vyake, ili tupate katiba bora ni lazima itokane na maoni ya wananchi. Kwa maana hiyo, ni jukumu la taasisi za serikali. Taasisi za serikali ziko nyingi, asasi za kiraia, taasisi za kidini, jukumu lao ni kutoa elimu kwa wananchi. Kabla ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba kuzinduliwa rasmi, sheria ilikuwa inataka Tanzania nzima itolewe elimu ya katiba, kwa sababu kifungu hichi cha sheria kiliainisha taasisi za serikali, taasisi za kidini, taasisi za kiraia, na zipo nyingi, zinapaswa zishiriki kufanya jambo ambalo linahitajika kitaifa ili tupate katiba bora.
Taasisi yetu ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu ni taasisi halali, imesajiliwa kwa taratibu zote, iko hai. Wakati ule tulikwenda kunakohusika kama taasisi ya kidini kuomba ruhusa ya sisi kutoa elimu kwa wananchi ya namna gani watawasilisha maoni yao kwenye kuchukua maoni ya katiba. Tukapata kibali kama taasisi, tukaruhusiwa kutoa elimu kama taasisi, na tukafanya mihadhara zaidi ya 150, na nyinyi ni mashuhuda kwenye mikoa yetu ya Unguja na Pemba, sababu taasisi yetu ni ya Zanzibar tu, upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano. Kama ingelikuwa kitendo kile ni kosa, tungelikamatwa na kushtakiwa siku ya kwanza tu, lakini kwa sababu ni kitendo halali, tumeruhusiwa, tulikuwa tunafanya mihadhara. Tumetembea mote humu tukapita fanya mihadhara ya wazi, na tulikuwa tunaongea kwa hoja, tunaongea kwa hoja, hoja zetu zina uzito. Taratibu zote tulikuwa tunafuata, tunapeleka taarifa polisi baada ya kupata ridhaa ya wale watu ambao kwao tunakwenda kufanya muhadhara. Kwa mfano, tunakwenda kufanya Chaani, watu wa Chaani shote wawe wameridhika. Kwa hiyo tunakwenda kwa watu wa Chaani, bwana, tunataka tuje tufanye muhadhara wa kutoa elimu ya maoni ya katiba. Watu wa Chaani wakisema tumekubali, tunakukaribisheni, njoni. Wao wenyewe wenyeji wanafanya taratibu za hapa. Hapa kuna utawala kamili, wataenda kwa sheha, taratibu za wilayani, wapi kunakohusika, mote tunapata idhini, sawa fanyeni, na ulinzi tulikuwa tunapewa. Napeleka taarifa polisi, wanakuja kulinda. Na tulikuwa tukifanya mihadhara yetu, hata polisi wenyewe walikuwa wanakuja na kamera yao kurekodi nini tunasema. Nimesema hivi kwa sababu ni watoe hofu kwamba mkitajiwa Uamsho mnashtuka na wengine mpaka kwenye misikiti mnasema huko huko. Hapana, ilikuwa sio taasisi ya kihalifu, ni taasisi ya kidini, lakini ilikuwa kwenye mambo ya kijamii au mambo ya kisiasa huwa tunataka ridhaa kwa wenyewe na tunaruhusiwa rasmi. Kwa hiyo tulichokifanya hakikuwa kitu kibaya, si uvunjifu wa amani, ni kitu ambacho kina baraka zote za vyombo vinavyohusika. Si hapa ni kwetu, tunapapenda, hatujahatarisha amani hata siku moja. Na ndio maana tukawa huru kufanya ile mihadhara yote na tulikuwa tunalindwa. Lakini jambo lolote la kheri halikosi mitihani na misukosuko. Na ndio maana hata tukisoma Qur'ani kwa sisi Waislamu tunakuta qasasul anbiya, mitume huwa ni wateule wa Mungu mwenyewe aliyeumba, lakini wamepata misukosuko sana kwenye kazi yao ya dawa, kufikisha ujumbe wa Mola aliyeumba. Sasa seuze sisi tena binadamu, unapofanya jambo likawa limeingilia kati maslahi ya mtu au watu, na wenyewe wakawa wana maamuzi, basi huwa wanachukua maamuzi, wanafanya cha kufanya. Ndio maana hata mitume nao wakawa wanapata shida, usumbufu, wakafanya kazi yao ya dawa kwenye mazingira magumu. Sasa hiyo ilikuwa ni muhtasari. Maudhui yetu hii ile ya katiba ishapita. Kwa tunatoa dondoo kwa sababu kuna watu tukijitambulisha hivyo huwa wanashtuka, wanaona kama ni taasisi ya kihalifu, imezoea vurugu. Hatujafanya vurugu, tulikuwa tunafata taratibu zote, tunafanya kihalali. Sasa hivi tuna wimbi hili la kauli ambayo tunaisikia hata kwa wakubwa wetu viongozi wa nchi, wanalalamikia mmomonyoko wa maadili, uhalifu umekuwa mwingi, uaminifu kwenye maisha yetu ya kijamii hakuna, udhalilishaji wa kijinsia unajitokeza kila wakati. Na kimsingi sisi hapa Zanzibar ni Waislamu kwa 100%, wazaliwa wa Zanzibar ni Waislamu. Hatukupaswa kufanya haya mambo. Kwa hivyo usikia kuna ubakaji, Kuna watoto wa kiume sasa hivi kugeuzwa mashoga, wakawa wanawake nao wanataka waolewe. Kuna masala ya wizi uliokithiri au mauaji. Nasikia umeokotwa mwili, mtu alipotea siku mbili tatu, mwili wake umekutikana mahala. Hapo kwetu mambo kama haya yalikuwa adimu. Kwa hiyo kama viongozi wanalalamika na wazazi kwenye mitaa yetu wanalalamika watoto wao wanavyoharibika. Zamani ilikuwa katika mitaa yetu hii, mimi ni mtu hapo Donge, ndo kwetu nilipozaliwa, nimekulia hapo. Tulikuwa tunakuja huku Chaani na kurudi kwa baskeli, tunapita tu njia za katikati hapo, salama usalimini, huogopi chochote. Na kabla ya kuwa na uwezo wa kupanda baskeli, sisi tulikuwa tunatumwa, sababu Chaani na Donge ndo wenyewe kwa wenyewe. Mimi hapa nilikuwa na wazee wangu Jua Kuu, nilikuwa na wazee wangu hapo Kiamboni, nilikuwa na dada yangu kaolewa pale Mkurukuchuni. Kwa hiyo kuja na kurudi hapa ilikuwa faster tu. Sina baskeli, nakuja na ringi langu lile la upapi. Dakika 0 nishaingia Chaani, dakika 0 nimerudi Donge. Amani na utulivu kabisa. Lakini sasa hivi mtu habahatishi kupita peke yake, habahatishi kupita na pikipiki. Yaani linaweza likakutokelea lolote pale saa yoyote ile. Pengine mtu akuone una kitu kama hichi tu umeshika mkononi kitakuchongea. Zamani hatukuwa hivyo, au vipi? Zamani hatukuwa hivyo. Zamani unadondosha kitu cha thamani, huna habari, unaitwa, unapewa mwenyewe. Kakikuta mtu hajamuona aliyedondosha, anasumbuka sana kutoa matangazo. Mpaka redio yetu ya taifa, Sauti ya Tanzania Zanzibar, miaka hii ya 80 tu, kila siku unasikia matangazo ya kupotelewa. Kwa wale wenye umri kidogo, nadhani hivi vitu mnakumbuka kwamba Radio Zanzibar ilikuwa inatangaza kumeokotwa kitu fulani maeneo ya kutoka sehemu fulani mpaka sehemu fulani. Mwenye kitu chake aje atoe alama zake, aje Sauti ya Tanzania Zanzibar au ende kituo cha polisi kilicho karibu naye. Yalikuwa ni matangazo maarufu. Tulikuwa waaminifu, tulikuwa tunatafuta jiko, yani mchumba, mtu unataka mke, nimeona mke Chaani, unakuja kuposa. Ukija kuposa na huji mwenyewe, maana huo unakuwa ni uchuro, utovu wa adabu. Unatuma watu, watu wanakwenda kunakohusika. Anayeambiwa anasema mimi nimejua kuzaa tu, lakini mtoto si wangu, maana na mimi nina kwetu. Acha nilichukue shauri hili nilipeleke kwa wazee, njoni tarehe fulani muje musikilize jawabu. Si ndio alivyokuwa mambo? Hii tarehe unopewa, njoni tarehe fulani, na watu nao wanaingia mwanjani kutafuta mtoto wetu anaenda kwenye familia gani, wana maadili gani, wana huluka gani. Familia nazo zilikuwa zinaunda tume za uchunguzi, unachunguzwa wala mwenyewe hujui. Wakijiridhisha wale hawana matatizo, siku ukija unapewa jawabu, mnazungumza, mambo yanakamilika, tunaoleana. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika, mambo yamevurugika kila sekta, hali ni mbaya. Wazee wangu, ndugu zangu, hali ni mbaya ya jamii zetu. Zamani ukioa mtoto mwari anakuwa mwari kweli, kalelewa kwao, katunzwa, kahifadhiwa. Siku unaokuja kuposa ukaoa, unakuta kweli ni mtoto aliyelelewa, na mwenyewe unafarijika kutoa zawadi nyingi tu, au wazee wako watatoa zawadi nyingi kumtunza mkwe wao. Lakini sasa hivi tulipofikia, kazi ngumu sana kumkuta mtoto mwari. Wewe unachukua mtu mzima mwenzio tu, mambo yote keshayajua mwenyewe.
Tunazungumzia mmomonyoko wa maadili, na si kwenye nyanja moja, nyanja tofauti tofauti. Kijana wetu anamaliza masomo ya shule, anaajiriwa kazi, pale kazini anakuwa si mwaminifu. Kama hakuiba mali, ataiba wakati akafanya mambo yake. Kazi alizopewa hafanyi vizuri, na halafu mali anazozikuta kazini haziko salama. Kuna hela ataiba hela, hakuna cha kuiba. Kuna mali za kuhamishika atahamisha, hakuna mali ya kuhamishika ataiba wakati wa kufanya kazi za pale, akafanya kazi zake apate yale ambayo mwenyewe kayalenga. Kwa hiyo jamii ya watu waliokuwa na ustaarabu kama wale wazee wetu wa zamani ilikuwa inalelewa, inaandaliwa. Mtu anamwajiri mtu kazi, anafurahishwa na utendaji wa mwajiriwa wake. Sema huyu kijana namkubali, ni mwaminifu, mwadilifu, mkweli, anachapa kazi, sio mvivu. Binafsi aliyeajiri anafarijika sana na aliyowaajiri. Lakini sasa hivi mwezi mmoja tu wa ajira, muajiri analia, ana malalamiko mengi kwa aliyemwajiri. Sasa haya yanaakisi mambo kadhaa nyuma ya pazia. Yanaakisi labda wazazi sasa hivi hatuko serious katika kuwalea watoto wetu. Kwa hiyo tunazalisha rasilimali watu mbaya, mbovu. Ndio maana tumefanya utaratibu wa kuandaa mihadhara kama hii, tuyajadili yale yanayojiri kwenye jamii zetu ambayo ni mengi. Hata tukiamua kuweka kolamu ya ratibu zitajaa. Halafu tusaidiane fikra, watu wa maeneo mbalimbali, tufanyeje? Na ndio maana mzungumzaji hapa wa awali alisema mada inakuwa fupi, haifiki hata saa moja, lakini baada ya mada kumalizika tutaruhusu maswali ambayo yatajenga tulichokizungumza, michango, yani wanaita kukazia mada. Pamezungumzwa jambo, mtu anataka kukazia au kuongezea kitu ataongezea, alafu yale tutakayoyajumuisha basi tutakaa kuyafanyia utaratibu wa kuangalia tutanufaika nayo vipi, yatufikishe kwenye lengo la kuleta mabadiliko ya jamii yetu. Jamii ya watu hujengwa kama tunavyojenga miji au majengo, na jamii nayo hujengwa. Lakini kitu kinachojengwa kinabomoka vile vile. Kwa hiyo kuna wataalamu wa kubomoa jamii za wenzao. Hawa watu wanathamini sana maadili yao, utamaduni wao, mila yao. Sisi tunataka tuwabadilishie mila, utamaduni na maadili, tuwapachike maadili mengine. Kama mna watoto werevu mitaani, watiifu kwa wazee wao, wanatumika kusaidia familia, kuna watu wasiopenda hilo watasema ngoja tutawavutisha unga wote wale, tutawapa na pipi za Ulaya zile zinazo hormones. Sasa baada ya muda tu unakuta mtaani kuna watoto hawaeleweki, watoto si riziki. Ilianza anzaje? Nyewe wenyewe mnashindwa kupata jawabu. Mnakuta watoto wanatembea wanayumba mitaani humu, wamebwia unga, akili zishaharibika. Wewe ulikuwa una matumaini karibu nitapata mwenzangu, kumbe unapata mizigo sasa. Badala ya mizigo uliokuwa nayo ya kuwahudumia, sasa unakuwa na mizigo mingine ya maafa ya watoto wale wanapokuwa watu wazima, lakini sio wazuri. Ulevi, hayo mambo ya tabia mbaya ya uasharati na mambo mengine.
Kutokuwa na uaminifu, udokozi ya wizi wa vitu vya watu wengine na mambo mengi ambayo ni maharibiko, yanatupa picha ya kwamba jamii yetu ni mbovu, imeharibika. Tunasoma Qur'ani na tunakuta visa vya mitume wengi mbalimbali. Kwa mfano kisa cha Nabii Musa. Nabii Musa akatumwa Misri pale. Misri mtawala wake alikuwa anaitwa Firaun. Nabii Musa kaenda kuhubiri tauhidi ya kwamba aabudiwe Mungu mmoja. Watu wajifahamu ni viumbe wameumbwa, wamfahamu na muumba wao, halafu maisha ya watu yanatakiwa yawe ni maisha ya ibada. Sisi ni viumbe, yupo muumbaji wetu, hakutuacha bure, anatufuatilia. Tunatakiwa tuishi maisha ambayo yeye muumba wetu anaridhika, maisha ya ibada. Kwa hiyo ni kweli Nabii Musa alitumwa aje alete mabadiliko Misri, lakini angalia reaction aliyoipata. Watawala wakasema, in hadhani la sahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bisihrihima wa yadhhaba bitariqatikum almuthla. Hawa watu wawili ni wachawi wabobezi, yani weledi kwenye fani yao ya uchawi. In hadhani la sahirani, Musa na ndugu yake Harun, hawa ni wachawi wawili. Watu wa dini wameitwa wachawi. Halafu lengo lao ni kuja kuwafahamisha watu wawe na mahusiano na muumba wao. Wao wakabadilisha wakasema hawa ni wachawi. Wanataka nini? Yuridani an yukhrijakum min ardikum bisihrihima, wanataka wakutoeni nyinyi wananchi wa Misri kwenye ardhi yenu kwa uchawi wao. Wayadhhaba bitariqatikumul muthla, na wanataka waitoeshe mila na utamaduni wenu ambayo inapigiwa mfano, wanakuigeni watu wengine. Misri ilikuwa ni superpower, ni taifa lenye nguvu, na mataifa makubwa duniani yenye nguvu, basi utamaduni wao huwa unaathiri mataifa mengine, kama sisi tunavyoathirika na utamaduni wa magharibi. Tunaiga ya magharibi, wakati chetu sisi ndo kizuri. Kwa hiyo chetu tukishakitupa tukaiga cha wengine, ina maana kama tumeondoshwa katika nchi yetu. Kile chetu sisi ambacho kilikuwa ni utambulisho wetu huko nje, kikiondoka kikiingia chengine, inajengeka picha ya kwamba kama sisi wenyewe tumehama. Akija mtu anasema Zanzibar ya sasa sio ile ninayoikumbuka mimi ya miaka 100 iliyopita. Kwa hiyo Zanzibar kama ardhi imebaki vile vile, lakini kuna mabadiliko makubwa kwa watu wake, wamebadilika. Kwa kusema Zanzibar ya sasa sio ile, Wazanzibari sasa hivi hawapo, bimaana wale unaowakumbuka walokuwa na mila ile sasa hivi kweli hawapo, wameshatoka. Kwa hiyo maneno haya utayaona kama ya kipuuzi walioyasema Firaun na watu wake, lakini yalikuwa yana maana kubwa na muhimu sana. Walikuwa na maana mila na utamaduni wao walionao ni bora. Kuna mataifa mengine wanaiga ile dasturi yao, lakini wanachokihubiri Musa na ndugu yake Harun, hichi kinataka kilete mabadiliko ya mila na utamaduni. Kwa hiyo watu wa Misri wakipoteza kile walichonacho wao, wakakichukua alichokuja nacho Musa, ina maana kama wametolewa katika nchi yao, ule utambulisho wao wa zamani utapotea. Ndio maana yake in hadhani la sahirani, hawa watu wawili ni wachawi, Musa na mdogo wake. Yuridani, wanataka an yukhrijakum min ardikum bisihrihima, wanataka wakutoweni kwenye ardhi yenu kwa uchawi wao. Wayadhhaba bitariqatikumul muthla, wanataka waitoeshe ile njia ya ustaarabu wenu unaopigiwa mfano ambao wanauiga watu wengine. Ukiwanyang'anya watu historia yao, mila na utamaduni wao, Kama umewatoa katika nchi yao, kwa sababu haingii maanani watu wawili Musa na Harun wakawatoe watu kwa mamilioni kwenye nchi yao ya Misri, wawapeleke wapi? Watu wawili watawatoaje watu kwenye nchi yao? Lakini ni stiara ya kwamba wanataka wabadilishe fikra, ustaarabu, mila na utamaduni wenu, walete utamaduni mpya. Na ni kweli. Sasa tunachopita kukumbushana ndugu zangu hapa kwetu ni kwamba ule utamaduni wetu wa asili, mila yetu, dini yetu haipo sasa hivi katika utekelezaji. Kwa hiyo tunazalisha watu wa ajabu ajabu. Maadili yale tuliyokuwa nayo zamani ambayo yanapigiwa mfano sasa hivi yametoweka, hayapo. Sasa tutarejeshaje tunu zetu zile, tupate watu waaminifu, wa kweli, waadilifu? Zamani walikuwa wanatoka watu hapa. Kwa mfano, baada ya mapinduzi, shughuli za kibiashara zilikuwa zinafanywa na serikali. Kulikuwa kuna shirika pale la ZSTC la serikali. Ni ndugu zetu wanaajiriwa kazi. Anapewa mtu tenda ya kwenda kutuchukulia vitunguu, mbatata, mchele, vyakula Thailand, nguo tunatoa oda China. Si mnakumbuka zile enzi ambazo kanga zinagaiwa kwa mabalozi? Mnaulizwa tu kwenye nyumba yako mna watu wangapi? Mnasema hamtopata nyote kwa sababu ziko kidogo. Basi kila nyumba mtapewa pea tatu za kanga, shati mbili na suruali, unaona? Lakini ninachotaka kuzungumzia, huyu anayepewa kazi, tunahitaji chakula, kanunue mchele Thailand, pita na Pakistani kanunue vitunguu. Sio vya kuja kutumia wiki moja hivi, pengine ni mzigo ambao sisi tutatumia mwaka mzima au miezi 6. Anawezeshwa hapa vya kutosha, hizi pesa zako wewe za chakula ukiwa safarini, hizi za hoteli ya kukaa, maana kule huna ndugu huna jamaa, hizi za hivi, hizi kanunulie bidhaa ulizotumwa. Anaondoka hapa mtu katumwa, anakwenda kufanya manunuzi, akirudi analeta mrejesho na stakabadhi, risiti ya manunuzi. Nimenunua kitu fulani kwa bei kadhaa, hotelini nilikaa siku 3, kila siku nilikuwa nalipa kiasi kadhaa, pesa nilizotumia kwa chakula na mahitaji mengine muhimu yangu mimi binafsi kiasi kadhaa, halafu return anarejesha ofisini, hizi zimebakia. Mpaka mapinduzi, sio huo ukoloni, mpaka mapinduzi, hii serikali yetu ya mapinduzi, kulikuwa kuna uaminifu kiasi hicho. Haibi mtu binafsi. Kama anatoka mtu Zanzibar, hakutoka kiserikali, anakwenda tu mwenyewe labda kwa safari zake za kibiashara, akijitambulisha mimi ninatoka sehemu fulani, anaaminiwa mno kwa sababu Zanzibar inajulikanwa. Mtu katoka hapa kibiashara, kaenda zake kufanya biashara, wanamuona, mbona umekuja na pesa hizi kidogo? Sasa hii ndo biashara gani unafanya? Ndo uwezo wa pesa zangu. Anaaminika kukopeshwa. Basi mzigo wa kutosha upo. We soko siliko, si unaweza kwenda kuuza? Naweza kwenda kuuza. Basi we chukua mzigo kauze, ukishauza lete change hapa. Walikuwa wanaaminiwa kwa sababu wanajulikana huko kwao wanakotokea, hawa ni watu wa aina gani, waaminifu. Lakini subutu sasa hivi umuamini mtu kama hakukupiga changa la macho. Sasa hichi ndo kinatusukuma tukumbuke tulikotokea, tulinganishe na hapa tulipo sasa hivi. Tunafanyaje ndugu zangu uharibifu tulionao sasa kwenye maisha yetu ya kijamii kuurekebisha, tukapata watu ambao watakuwa na wasifu ule wa nyuma zamani tulikopita. Ukizingatia sisi ni Waislamu na Uislamu ni mfumo kamili wa maisha, hatuhitaji kukopa wala kuwazima kutoka kwenye mila nyingine.
Kwa nini Uislamu haumo kwenye maisha yetu ya kawaida? Na tufanye nini tuurejeshe Uislamu utawalie maisha yetu ya kawaida ya kila siku? Hichi ndo kinachotufanya tupite. Tukifanya hivi tunaisaidia hata serikali yetu, kwa sababu pia serikali inahitaji viongozi waaminifu watakaopewa dhamana kwenye sehemu mbalimbali za kazi wakazitendea haki dhamana zao. Pia serikali kila siku inapiga kelele kuhusiana na amani na utulivu wa nchi. Sasa hawa wanaotengeneza uhalifu, tuwe na namna nzuri ya kudhibiti kwenye maeneo yetu uhalifu, tutawasaidia hata hao wanaofanya kazi. Zamani mtu akipatwa na tatizo lolote, mahala pa kwanza pa kukimbilia ni polisi. Mimi kuna kakaangu baba mmoja mama mmoja, alipatwa na matatizo ya ndoa. Yeye na mke wake maelewano yalitoweka mpaka wakapeana talaka. Wamepeana talaka, huyu bwana na mkewe wana mtoto mchanga. Nikizungumza mtoto mchanga manake ananyonya. Sasa talaka imetoka, mama peke yake anakuwa si mlezi wa mtoto, atamlea lakini kwenye mazingira magumu mno. Na baba peke yake si mlezi wa mtoto mchanga kama huyu, ikilazimika atamlea, lakini kwenye mazingira magumu sana. Kulea mtoto mchanga lazima yapatikane mashirikiano ya wazazi wawili wa mtoto huyu. Hata useme we mwanamume, okay, nitaoa mwanamke mwingine, kuna kesi nyingi zinajitokeza. Hakuna mtoto wa kike anayependa kulea mtoto wa mwenzake. Mama wa kambo hapendi uje umpe mizigo, na baba wa kambo vile vile. Huyu mama akichukua kitoto chake kichanga, hata akipata mume akisema nitakuoa, wengine wanakuwa na roho mbaya, hawamtunzi vizuri mtoto wa mwanamume mwenziwe. Sasa huyu kaka yangu siku moja baada ya ugomvi wao na kuachana, alikwenda kumwangalia mwanawe, alikuwa anakaa Gulioni pale. Kaenda kumwangalia, akamkuta analia. Kakabidhiwa msichana wa kazi. Msichana wa kazi hana maziwa ya kumnyonyesha mtoto. Ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, saa 10 au 11 jioni kama muda huu. Yule bwana kahamaki, mwanawe katupwa. Mama mzazi hayupo wakati huo, kwa sababu mama mzazi ni mfanyakazi, yuko kazini. Na ugomvi wao uliosababisha wagombane, bibi anang'ang'ania lazima apate kazi, awe na pato lake mwenyewe. Bwana anasema wewe, nimekuoa, jukumu la maisha yako yote mimi ndo mume, ndo dhamana. Wamegombana hapo. Bibi anataka afanye kazi, bwana asema mimi sitaki mke anayefanya kazi. Wakaachana, mtoto akaathirika. Kwa yule bwana alipokuja kumkuta mtoto wake analia, mama hayupo, yuko kazini, kabeba mwanawe. Wapi anampeleka? Anampeleka kwa wazee wake. Wapo wazee wake kakangu, baba yetu na mama yetu wako hai, baba na mama wapo Donge hapa, yeye yuko mjini. Kwa hiyo kachukua kitoto chake kichanga, kabeba mgongoni, kapanda baskeli, anakuja Donge. Sasa hii hali sio ya kawaida. Bububu pale polisi wakamsimamisha. Sasa vipi, mbona na mtoto kama hivi? Mama yake yuko wapi? Sasa maswali mengi, na huku hasira alizonazo mengine ikawa anautata kuyajibu. Wakamwambia tuna mashaka na wewe, unampeleka wapi mtoto? Nampeleka Donge. Donge kwa nani? Ndo kwa baba yangu na mama yangu. Mama yake yuko wapi? Mama yake yuko kazini, amtelekeza. Tumeachana mie na yeye. Polisi wameshughulika na jambo hili, we utaliona dogo. Wakatoa gari pale Land Rover, yule bwana akawekwa lock up. Polisi wakaja na gari Donge, tuna shida na bwana Ali Mselem, anakaa hapo bondeni. Wakaja mpaka nyumbani, tena wamefika mwezi wa Ramadhani, tumeshaandaa futari kufutari. Polisi yao Mzee roho ikamshtuka. Kwema lakini, mzee usiwe na wasiwasi, we fungua kinywa kwanza, tuna shida na wewe hapo bububu. Hapafanyiki jambo. Wakafuatana hao wakaenda zao. Kaenda kamkuta, kaulizwa, huyu mwanao? Mwanangu ana kesi gani? Huyu wameachana na mke wake. Tulikuwa tunataka tujiridhishe. Kwa hiyo ikachukuliwa gari, akatiwa yeye na mwanawe, wakaletwa Donge kwa wazazi wake mume. Mnanifahamu? Ilikuwa polisi kweli iko kwa ajili ya usalama wa raia na mali zao. Mambo kama haya wakiona tu haliko sawa wanalishughulikia. Lakini sasa hivi polisi wanatisha. Mtu mwenye lake anasema nenda karipoti polisi. Nani polisi? Wanaogopewa polisi, wababe mno, hawana ule urafiki na raia. Sasa yote haya ni mmomonyoko wa maadili. Hata kwenye hizo sehemu zetu za kazi, yale maadili ya kwamba huyu ni askari, kazi yake ni hichi na hichi, mmepanguka panguka mote. Sasa tuna mada hii kwa jina hilo hilo moja tu, usione inachosha. Tunahitaji fikra zenu ndugu zetu wa maeneo tofauti tofauti. Maadili yetu kama Waislamu kwetu hapa Zanzibar yamebadilika, yameharibika. Tufanyeje ili kurejesha ile hali ambayo ilikuwepo kwa wale wenye umri, kwa wazee wetu huko nyuma, na kwa wale ambao wamesoma wanaofahamu maisha ya kidini ndani ya jamii? Tufanyeje mpaka jamii yetu iuchukue Uislamu uwe unatiwa katika vitendo? Tufanye implementation ya maagizo ya Uislamu kwenye maisha yetu ya kawaida. Tufanyeje? Hiyo ndo mada yenyewe ya muhimu, na nadhani nimeeleweka. Kwa hiyo kama kuna mtu ana mchango anaweza akaja akaongeza mchango wake hapa nilipozungumza, na kama kuna maswali sijafahamika mahala katika niliyoyaongea, mnaniuliza kwenye niliyozungumza, lakini yasiwe masuala chonganyishi yasiyokuwa na tija. Tunahitaji masala kuhusiana na mmomonyoko wa maadili. Nadhani nimefahamika vizuri. Kwa hiyo naomba nifikie hapa, nikaribishe michango ya wajumbe, na baada ya hapo tutakuwa ni wenye kuondoka, tuna mambo mengine ya kwenda kufanya. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majumuisho ya michango miwili ya ndugu zetu hapa, mmoja akatupa agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisanihi wa in lam yastati fa biqalbihi wa dhalika adhafu liman. Anayeona uovu miongoni mwenu auondoe kwa nguvu zake. Yadi ni nguvu. Fa in lam yastati, kama hawezi, hana nguvu ya kutumia kuondoa uovu huo, fabilisani, aseme, atakuwa anacho cha kusemea kwenye uovu aliouona. Atakaposema mwenye kusema, yule mwenye uwezo wa kutumia nguvu ndo atatumia nguvu baada ya kumsikia aliyesema. Hata viongozi wetu si mnamsikia sasa hivi, mkiwa na shida zenu mkawaita mawio tu, siku ya pili wanakuja, yaani tena kuyapeleka mpaka kwenye mawio, kwamba wale wasemaji wakichukua ule ujumbe wenyewe ukiwagusa watareact, watafanya kazi. Ndo mfano huo wa hiyo hadithi. Wa in lam yastati, kama mtu uovu umekithiri, nguvu hana, hapo ulipo uwezo hana nguvu ya kutumia, hana elimu ya kuusemea, fabiqalbihi, ye auchukie ule uovu. Wadhalika adhafu liman, na huku kuchukia uovu ni imani dhaifu. Athari ya kuchukia ni kwamba uovu uliofanyika leo ukakuudhi, kesho ukarudiwa tena pale pale. Ulivyoudhika leo tofauti na utakavyoudhika kesho. Ile chuki yako kwenye lile jambo lililokuudhi itakuwa inapungua taratibu.
Hatimaye unafikia pahala wewe ndo unakuwa mdau mzuri, unapenda kile kitu. Kwa hiyo kuchukia huwa kuna mung'unyuka taratibu taratibu. Siku za mwanzo ulivyokuja utalii, watu wa Coast walikuwa wanalalamika mpaka mawio yakatoa, tunavunjiwa heshima, tuko mitaani na watoto wetu wari na barobaro, tuko na wakwe zetu, wanapita watu wamevaa uchi. Zamani ilikuwa ni kioja, zama zile utalii unaanza, wanamuona mtu kaja kavaa chupi tu na sidiria anatembea hadharani. Walikuwa wanakereka, wanaona aibu kweli. Lakini sasa hivi wao wenyewe ndo utamkuta mzee yule wa kule kachukua flat screen anaangalia ukumbini na wanawe wari mabaleghe, wakwe zake wapo wanaangalia vitu vile vile. Si aibu tena sasa hivi kuangalia uchi wa mtu. Tushafanywa tupende. Bodaboda mpaka huku si huko usafiri wa bodaboda, anawekwa mwanamke katikati pale, dereva mwanamme na nyuma ya mwanamke kakaa mwanamme. Naambie kibao cha pikipiki, wanapanda watu watatu mpaka wanne sometimes. Hamuoni kwamba sasa hivi lile jambo sio aibu tena? Mwanamme kumkobea mwanamke ni jambo la kawaida tu, limefanywa liwe la kawaida, tushalizoea. Sasa hii ndo athari ya kuchukia. Utachukia siku ya kwanza kama lile jambo si tabia yako, wewe ni mgeni nalo. Likikaririwa mara kwa mara, ile chuki inapungua, hatimaye na wewe utalipenda tu. Hata na wewe utapewa lifti siku moja, yuko mwanamama ambaye basi kaa nyuma ustazi, wewe ustazi unakaa nyuma ya mwanamama, mnaenda safari. Kwa hiyo ushauri wake ni mzuri, tutauchukua na tutaenda kuangalia namna bora ya kuufanyia kazi. Na mwenzetu mmoja akatupa idea yake pia nayo ni nzuri, ya kwamba tutafute wale watu ambao kwenye maeneo yao wanakubalika, tudili na wale. Mtu yuko mtaani kwa mfano hapa, akisema watu wanamkubali, wanasikiliza ushauri wake, basi anaweza kuwa ni chachu ya maendeleo au mafanikio ya huu mtaa. Kama yeye ana uwezo wa kuwatafuta wenzake walio kama yeye, wakawa na utamaduni wa kukaa shura, wakashauriana mambo yao ya kijiji chao wafanyeje, mabadiliko yanaweza yakapatikana. Kwa sababu hili lilikuwepo zamani kwenye hizo enzi ninazozipigia mfano. Kila kijiji kuna mtu ambaye ana final say. Wengine husema yule mzee mwanga, lakini wala wengine sio wanga. Anaheshimika tu, akisema hatutaki jambo fulani, watu wote wanataadabu, hilo jambo halitakiwi. Mimi nimekulia kwetu hapo Donge, harusi zinafanywa, kunapigwa kidumbaki, lakini beni haipigwi. Mpaka nimekuwa mtu mzima naambiwa Donge hailii beni, na kweli haipigwi beni. Sasa ukiwa mtu mzima kidogo, kuna masuala yanajirudia, unakuwa unayatafiti, unayakariri. Kuna kisa gani? Mbona hapa hapapigwi beni? Nasema hapa bwana, kulitokea tukio, mbwa kachoka, ilipigwa pakafanyika moja, mbili, tatu. Wazee wa Donge hii wenyewe wenye maamuzi walikuwa na utamaduni wa kukutana, basi waliweka kikao, wakakutana, wakasema ngoma hii hapa marufuku. Basi ilikuwa marufuku, sijui sasa hivi kama inaruhusiwa, lakini kwa kipindi kirefu wazee kwenye miji humu au vijiji, kuna wazee waliomiliki vijiji vyao, wana utamaduni wa kukaa wakashauriana, wakisema jambo fulani no no, wakisema jambo fulani lifanywe linafanywa, hamna namna. Kwa hiyo na hii pia ni rai nzuri aliotoa ndugu yetu hapa, nayo tutachukua, tutajaribu kuangalia uwezekano wa kuifanyia kazi. Hii ndo faida ya kufanya hivi vikao vyetu au mihadhara yetu. Napata watu kama hao wenye maarifa wanatupa highlights na sisi tunazichukua, tutaenda kuzifanyia kazi. Allah atatubariki inshallah. Tukishirikiana basi tutaweza, lakini tukakatana mapande tutazidi kuharibikiwa.
Na wamesema watu wanawachuoni wa falsafa, yadullahi ma'al jamaa, nguvu ya Allah huwa iko kwa wale watu waumini walioshikamana pamoja, kwa sababu Allah ndo alotuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Sasa kutengeneza hiyo itisam sio jambo la kitoto, kwamba tukae pamoja kama Waislamu tuongee jambo moja, tuwe na dira moja, ni jambo gumu. Lakini katika mji wenye watu 200 huwezi ukawapata wote 200. Ukipata watu 10 tu waliokubaliana ni mtaji mzuri. Maana watu 10 ambao wako kwenye positive sense wanaweza wakafanya kitu cha maana kikawanufaisha hao 200 wote, waliokubali na waliokataa, wote watanufaika. Kwa hiyo tumezichukua hizi rai na inshallah tutakwenda kuzifanyia kazi biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil